Kwamba namchukia Ndugai. Tarehe 14 Mei, hata jua mimi nimemwandikia Ndugai message mimi. Nilimwandikia message mimi Ndugai. Nilimwandikia message mimi tarehe 14 Mei au 13 Mei. Nikamwambia bana, sikiliza wewe, nakuhakikishia wewe utavuna mabaya siku sio nyingi. Na jana nikamkumbusha, nikamwambia kaka, si nilikwambia? Sasa unaona umeenda kutubu kwa Mama Samia kama unatubu kwa Yesu. Bado hujaona tena, jiandae wewe unaondoka wewe. Nimemwambia jana mimi tena Ndugai. Kwa mimi furaha nilionayo sio kwa sababu mimi ni sadist, ila kwa sababu angalau Mungu anasikia kelele na kilio chetu juu ya mateso watu wanaopitia kwa sababu ya watu kujiona ni miungu watu.
Tofauti kama labda mbunge
Sasa kosa liko wapi? Kosa liko wapi? Kubwa kabisa, kosa kubwa kabisa liko wapi? Nataka niwaulize nyie, ni nani mbunge wa Chama cha Mapinduzi atasimama mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aikosoe serikali kwa jambo lolote lile? Kumbuka Ndugai ameachia uspika, bado amebaki na ubunge. Bado anabaki na ubunge. Angalau wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa wanapochaguliwa kwenda bungeni, unaweza ukakopa kati ya milioni 100 mpaka milioni 300 within 24 hours baada ya kiapo cha bunge. Na liability ya kulipa yale madeni inakuwa ni hazina kwa sababu ya mshahara wa mbunge na posho za mbunge. At least 70% ya wabunge huwa wanachukua mikopo kwa ajili ya maendeleo yao binafsi. Sasa swali moja, wabunge pengine asilimia 80 tayari wana mikopo, na ni bunge la hilo bunge feki lina wabunge asilimia karibu 99. Wanaogopa, wataogopa. Mimi nikisema ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nikaongea kitu ambacho na hawatajua ni kitu gani rais anapenda ama hapendi. Kwa maana kama hawajui ni kitu gani rais anapenda ama hapendi, watabaki tu wanaongelea tupande milima. Kwamba namchukia Ndugai. Tarehe 14 Mei, hata jua mimi nimemwandikia Ndugai message mimi. Nilimwandikia message mimi Ndugai. Nilimwandikia message mimi tarehe 14 Mei au 13 Mei. Nikamwambia bana, sikiliza wewe, nakuhakikishia wewe utavuna mabaya siku sio nyingi. Na jana nikamkumbusha, nikamwambia kaka, si nilikwambia? Sasa unaona umeenda kutubu kwa Mama Samia kama unatubu kwa Yesu. Bado hujaona tena, jiandae wewe unaondoka wewe. Nimemwambia jana mimi tena Ndugai. Kwa mimi furaha nilionayo sio kwa sababu mimi ni sadist, ila kwa sababu angalau Mungu anasikia kelele na kilio chetu juu ya mateso watu wanaopitia kwa sababu ya watu kujiona ni miungu watu.
tofauti kama labda mbunge.
Sasa kosa liko wapi? Kosa liko wapi? Kubwa kabisa, kosa kubwa kabisa liko wapi? Nataka niwaulize nyie, ni nani mbunge wa Chama cha Mapinduzi atasimama mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aikosoe serikali kwa jambo lolote lile? Kumbuka Ndugai ameachia uspika, bado amebaki na ubunge. Bado anabaki na ubunge. Angalau wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa wanapochaguliwa kwenda bungeni, unaweza ukakopa kati ya milioni 100 mpaka milioni 300 within 24 hours baada ya kiapo cha bunge. Na liability ya kulipa yale madeni inakuwa ni hazina kwa sababu ya mshahara wa mbunge na posho za mbunge. At least 70% ya wabunge huwa wanachukua mikopo kwa ajili ya maendeleo yao binafsi. Sasa swali moja, wabunge pengine asilimia 80 tayari wana mikopo, na ni bunge la hilo bunge feki lina wabunge asilimia karibu 99. Wanaogopa, wataogopa. Mimi nikisema ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nikaongea kitu ambacho na hawatajua ni kitu gani rais anapenda ama hapendi. Kwa maana kama hawajui ni kitu gani rais anapenda ama hapendi, watabaki tu wanaongelea tupande milima.